Natamani niseme na wewe maneno ya Mungu kwanza
I wish to speak to you the word of God before,
tunapojiandaa kwenda kwenye mwaka mwingine.
as we prepare ourselves towards the new year.
Haujaja tu kanisani kuvuka mwaka.
You are not coming here to church to cross over the year.
Umekuja kubadilisha majira katika ulimwengu wa roho.
You have come to change seasons in the spiritual realm.
Na ishu ya kubadilisha majira
And the issue of changing seasons is more spiritual.
ni ishu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Si kitu cha kimwili.
This is not a physical exchange.
Sasa nakusihi unisikilize kwa masikio yote ya rohoni na ya mwilini,
So I call upon to listen to me with all the ears, spiritually and physically,
ili kile Mungu atakachotaka leo kukiachilia kifike kwenye maisha yako kikakubadilisha.
in order that which God wants to release should come to your ear and change your
Zaburi ile sura ya 84 ule mstari wa 11 anasema, kwa kuwa Bwana
Anasema, for the Lord God
Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema
is a sun and a shield. The Lord will give grace and glory. No good thing will he withhold
hao waendao kwa ukamilifu.
from those who walk uprightly.
Ukiangalia hiyo mistari hapo, unaona anasema kwa kuwa Bwana,
When you look at the verse here, you see saying, as for the Lord, is putting a comma.
anaweka koma, anasema Mungu, anaweka koma, anasema ni jua na ngao, anaweka koma, alafu anasema sasa Bwana atatoa neema na utukufu, alafu nukta.
He say God, another comma. He say, is a sun and a shield. Is putting another comma. And say now the Lord will give grace and glory, and a full stop.
Alafu anaendelea anasema hata wanyima kitu chema
And he goes on saying, he will not withhold a good thing
hao waendao kwa ukamilifu.
from those who walk uprightly.
Hizi koma na nukta
These full stops and commas,
kiuandishi zina maana.
in terms of writing style, they have their meaning.
Nataka niseme mambo kama sita ambayo Mungu anataka uyajue kupitia andiko hili.
I want to point out 6 things that God wants you to understand.
Na kwenye andiko hili ndio kuna ujumbe na unabii juu ya mwaka huu ambao tunauendea.
And in this scripture, there is a message and a prophecy for the new year.
Jambo la kwanza, andiko hili linamtambulisha Mungu.
The first of this scripture,
Linasema hivi, kwa kuwa Bwana.
it says like this: for the Lord.
Ni kama anajaribu kutaka kuonyesha kuna Mungu,
It's like he wants to show there is God,
na huyu Mungu ana sifa,
and this God has got a characteristic,
na huyu Mungu ana tabia,
and this God has got a character,
na huyu Mungu ana kitu juu ya watu wake.
and this God has something upon his people.
Cha ajabu kabisa kwenye andiko hili anasema kwa kuwa Bwana, alafu anamtambulisha anasema ni jua, alafu anasema ni ngao.
Strangely, in this verse, it says, for the Lord, and introduces saying, is a shield.
Sijui kama umeona.
Do you see this?
Ni sawa na kusema kwa kuwa evangelist ndiye mchungaji,
It's like saying, like the evangelist is a pastor.
kuna neno, kuna jambo.
There is a word. There is something.
Hapa anasema kwa kuwa Bwana Mungu ni, anaanza kumtambulisha Mungu.
Here it says, for the Lord God is. He begins introducing God.
Na cha ajabu sana anamtambulisha Mungu namba moja, anasema Mungu ni jua.
And he strangely introduces God. Number one, he says God is the sun.
Unajua kwa nini ni jua?
Do you know why the sun?
Kwa sababu anajua kuna wakati ambao utahitaji joto.
Because no, there is a time you shall need to have warm.
Halafu anasema haishi tu kuwa jua,
Not only the sun, said at the same time,
anasema wakati huo huo anaweza akageuka akawa ngao, manake kivuli, mahali pa kujificha.
it can turn round, become the shield. That means that is a shade. A shade, a place to hide.
Kwa hiyo andiko hili cha kwanza linalofanya linamtambulisha Mungu ni nani,
This scripture, the first thing it does, it introduces who God is.
na linamtambulisha Mungu namba moja kama jua.
It introduces God first as the sun.
Na sasa kama umesoma vizuri maandiko utagundua
If you read well the scriptures, you come to know that
Mungu anatambulika pia kwa sifa ya jua.
God is also known the title sun.
Ndio maana unasikia na jua la haki litakuzukia wewe,
The sun of righteousness will come upon you,
hey, lenye kuponya katika mbawa zake.
which heal under his wings.
Unaweza ukawa unamjua Mungu kwa namna tofauti tofauti,
You can know God in different ways,
lakini nataka nikwambie Mungu anatambulishwa kwa namna tofauti tofauti kulingana na mazingira anayotaka kujifunua.
but I must tell you that God is being introduced differently according to the environment he wants to reveal himself.
Daudi anasema kwa kuwa Bwana Mungu moja ni jua.
David says, for the Lord, God, one, a sun.
Anajua kuna mahali ambapo hao watu watamuhitaji Mungu kama alama ya joto.
You know, there is a point these people need God as a mark of warmth.
Lakini saa hiyo hiyo, na nafikiri tunaposema jua unaelewa maana yake ni nini.
At the same time, when you say sun, I think you understand.
Jua ni tafsiri ya siku mpya.
Sun means a new day.
Jua ni tafsiri ya mwanga.
Sun means the light.
Jua ni tafsiri ya joto.
Sun means warmth.
So Daudi kwa tafsiri nyingine angeweza kusema Mungu ni joto, Mungu ni mwanga, Mungu ni, unafahamu jua linahusika pia katika kukuza.
So in other words, David, he could say God is warmth. God is light. God is, oh no, God, sun is also involved in growing plants.
Okay. Si mlisoma kitu kinaitwa germination?
Mlisoma something called germination in biology.
Mlipokuwa mnasoma kwenye biology, si mnaambiwa otesha mmea, alafu wakakwambia huu mmea kauweke pale kauweke chumba chenye giza, alafu kwenye chumba chenye giza toboa sehemu ndogo inayoleta mwanga, alafu wanakuambia fuatilia matokeo.
And this plant, put it in a dark room. And the dark room, create a hole that brings in light. And they follow the results.
Utakachokuja kugundua ni nini?
Will come discover that
Mmea ule utakuwa kwa mwelekeo wa mwanga unapotoka.
the plant will follow the light.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
You understand?
Mmea utafata mahali mwanga unapotoka.
So the plant will grow towards the light.
Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine Daudi angeweza kusema Bwana ndiye mkuzaji,
In other words, David could say, the Lord is the one that grows things, is the one who keeps something here,
Bwana ndiye atiaye joto, Bwana ndiye abadilishaye majira.
is the one who changes seasons.
Lakini kwa kifupi anasema Bwana ndiye jua lao.
But briefly says, God is the sun.
Waliosoma kwenye kitabu cha Isaya wanagundua
Those in the book of Isaiah should come to know.
mahali fulani anasema hivi ya kwamba hao wanaomcha Bwana hawatatawaliwa na jua, bali watakuwa na jua lao litakalowaongoza, litakaowatia nguvu, litakaowavusha.
A point is say like this: those who fear the Lord, they won't be governed by the sun. They shall have their own sun that will lead them, that will encourage them, that will take them over.
Daudi anajaribu kutaka kufafanua kumwangalia Mungu mmoja kama jua.
David is trying to clarify, to look at God one as the sun.
Akiwa na sifa ya jua peke yake kutakuwa na deficit.
With the only property of sun, utakuwa na upungufu.
Ni sawa si sawa?
That's okay.
Kwa sababu akiwa na jua, ndugu zangu, jua ni lizuri, lakini waulize wale watu wanaokaa kwenye ukanda ambao unapigaga jua, alafu kuna mahali wanasema jamani, Mungu angetupunguzia kidogo.
Because if only the sun, you know, sun is beautiful. But ask people, sometimes they say, this sun is too much.
Wangapi wako pamoja na mimi? Mungu angepunguza kidogo.
God should reduce the sun.
Ukinielewa sasa hichi ninachofundisha, mwakani utatoboa kirahisi mno.
If you understand now what I'm saying, next year, you'll make it very easy.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Hii sio physics, hii ni neno la Bwana.
This is the word of God, not physics.
Kwa Daudi anamtambulisha Mungu, anasema kwa kuwa Bwana Mungu ni moja, anasema ni jua.
David introduced God and said, for the Lord God is sun.
Anatambua akiwa jua peke yake
He knows when it's not the sun,
bado kuna vitu vitapungua, bado kuna vitu tutahitaji.
still there is a deficit. So we shall need something more.
Anasema kama hamjataka pia ni ngao.
He said, if you don't like, it's also the shield.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Ni kivuli, mahali pa kujificha.
It's a shade, a hiding place.
Kwa hiyo unatakiwa ujue kila situation unaokutana nayo
So you're supposed to know every situation you encounter,
inahitaji aina fulani ya Mungu.
it needs a certain kind of God.
Na ndio maana Mungu hana jina moja.
And that's why God has got not only one name.
Kuna mahali anaitwa Ebeneza, kwa tafsiri ya kwamba katika mlima wa Bwana, si ndio?
There's a place we call Ebenezer, to mean in the mountain of Lord.
Hata sasa ametusaidia, ama katika mlima wa Bwana itapatikana.
Even in the mountain of Lord,
Kuna mahali anaitwa Rafa, maanake nikiwa mgonjwa nitamuita Jehova Rafa, naye atanisaidia.
there's a place it's called God Rapha. It means I am sick, I'll call Jehovah Rapha, will help me.
Kuna mahali anaitwa Jehova Sidikem, katika alama ya kwamba Mungu wa haki.
It's a point called Jehovah Tsidkenu, meaning God righteousness.
Wale wanaoteswa mahakamani, wanaonewa na watu, kuna mahali watajua aina ya Mungu nayetaka atokee ni aina fulani ya Mungu.
Those who suffer in the courts of law, they're oppressed by people. There's a point they know the type of God they need.
Unaposoma kwenye Zaburi ile ya 23
When you read from Psalm 23, say, and you say, Lord is my shepherd, you are speaking.
ukasema Bwana ndiye mchungaji wangu, wewe unaongea. Lakini Zaburi ya 23 ina Mungu mwenye jina,
But Psalm 23 has got God with a name.
kama ilivyo Jehova Sabaoth, Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Elohim, Jehova Rafa.
It is Jehovah Sabaoth, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, Jehovah Elohim, Jehovah Rapha.
Jehova ana majina mengi.
He has got many names.
Siku moja Mungu alinitokea akaniuliza,
One day God appeared to me and asked me,
Jina langu ni nani?
What is my name?
Nilishindwa kujibu.
I could not answer that.
Si rahisi kumtambulisha Mungu.
It's not simple to introduce God.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Mungu anatambulishwa kulingana na mazingira.
Because God is introduced according to environment.
Hakuna swali gumu
There's no difficult question than what is my name?
kama jina langu ni nani. Ndio maana Musa alipomwambia Mungu ya kwamba niambie nitakapoenda huko niwaambie nani ananituma,
That's why Moses, when he asked God, tell me what will send me?
simple, alimwambia usijitese, kawaambie niko ambaye niko anakutuma.
He told him simply, tell them I am whom I am. He sends you.
Hakuna swali gumu kama swali la Mungu akakuuliza mimi ni nani.
There's no more difficult question than the question of God. God asks you, who am I?
Na hapo ndio kuna siri kwa nini maombi yako mengi hayajibiwi.
And there's a secret why your prayers are not answered.
Kwa sababu kuna namna haujamuelewa aina ya Mungu
There is a way you don't understand the type of God that you need to reveal in that situation.
unayetaka ajifunue kwenye ile hali. Unaumwa unamuita Ebeneza.
You are sick, you call God Ebenezer.
Hawajanisikia nachosema. Unaumwa unamuita Nisi.
You are sick, you call God Lord the Nisi.
Unaumwa unamuita Elohim.
You are sick, you say Jehovah Elohim.
Nisikilize.
Listen.
Hata agano la utajiri kutoka Ibrahimu mpaka Isaka, Yakobo
Even the covenant of riches from Abraham, Isaac, and Jacob
halipo katika walivyoahidiwa,
is not in the way things were promised.
lipo katika agano la jina ambalo Mungu alilisimamisha alipokuwa anawaahidi.
It is in the name of the covenant when God promised them.
Na ndio maana Mungu alipokuwa anawatokea kina Yakobo alikuwa anajitambulisha kwa jina la agano.
And that's when God appeared to Jacob, introduced himself by the name of the covenant.
Mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, so aliye niliyemtokea katika eneo fulani, so.
I am God of Abraham your father. Hivyo, hivyo, hivyo. Who appeared to him in certain area.
One among of the challenge of theologians is to define who is God.
Moja ya challenge ya wanateolojia ni kumtafsiri Mungu ni nani.
It is impossible to define him,
Haiwezekani kumtafsiri Mungu, kusema Mungu hasa ni nani,
to say who he is, because it needs a spiritual intimacy.
sababu inahitaji ukaribu wa kiroho,
It needs a spiritual discernment
inahitaji mafunuo ya kiroho kuweza kutambua Mungu ni nani.
to discern who God is. Now Bwana akaniuliza mimi ni nani?
And the Lord asked me who I am.
Nilishindwa kujibu, pamoja na upako nilionao na masomo niliyosoma.
I could not answer. With all my anointing, with all my studies, I said, I don't know.
Nikajibu sijui. Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu ningesema Elohim na ni yeye, Elishadai ni yeye, Jehova Jire ni yeye.
Because if I said Elohim, or El Shaddai is him, Jehovah Jireh is him.
Lakini katika majina haya yote ni lipi analitaka kwa wakati huo?
But in all these names, which one he wants at that particular moment?
There was a mistake now. And I say, God, I don't know.
Nikamwambia Mungu sijui.
And he say, ask Holy Spirit.
Akasema muulize Roho Mtakatifu.
Department za Mungu
God's departments,
zinajitegemea.
they are independent.
Kuna mahali Mungu atasema na wewe, lakini kuna mahali Roho atakurudisha kutaka kusikia Roho wa Mungu anasema nini.
There's a point God will speak to you. There is a point will take you back to hear from the Spirit of God.
So nikarudi, wakati nimesimama pale pale, kwanza nimepigwa na bumbuazi kwamba sijajibu Mungu ni nani.
I came back. When I was stood, I was standing, I was bewildered. I could not answer who God is.
Labda we mwenzangu hujui Mungu akisema nawe, lakini mimi najua Mungu akisema.
Maybe you don't know when God speaks, but I know when God speaks to me.
Kwa nikamuuliza Roho Mtakatifu, kwani Mungu ni nani?
I asked the Holy Spirit, so who God is?
Alinishangaza sana.
He surprised me.
Akaniambia Mungu ni upendo.
He said, God is love. Uh-uh.
Ina maana nilikuwa sijui? Nilikuwa najua.
Does it mean I don't know? No, I don't know.
Lakini kwenye mazingira hayo utambulisho waliokuwa anautaka ni huo.
But in that circumstance, the introduction God wanted was that God is love.
Kitakachokusaidia uvuke kwenye challenge unazopitia ni kutambua utambulisho wa Mungu anaotaka umtambulishe kwenye situation unaopitia.
What will help you to cross over the challenges is to recognize the kind of introduction God wants in your own situation at that moment.
Sasa Daudi anasema kwa kuwa Bwana Mungu mmoja ni jua.
So David says, for the Lord God, one, is a sun.
Jua ni kitu kipana mno, lakini unajua kwamba maisha si jua peke yake.
Sun is something broad. But you know, life is not only sun.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Maisha yangekuwa jua peke yake,
If life was only sun,
hakuna ambacho kingetokea.
nothing could happen.
Anasema kwa kuwa Bwana ni jua, lakini anasema naenda mbele zaidi, ni ngao,
Because God is sun. But he says also, it goes beyond, is also a shield.
a shield, a hiding place.
Sehemu ya kujificha.
Jua likiwa kali anaweza akatwist, akasema ya kwamba chini ya uvuli wa mauti, chini ya uvuli Naweza nikakuweka, nikakuficha juu ya matatizo unayopitia na shida unazopitia, naweza nikakuchukua nikakutunza na nikakuficha usiteseke.
If there's too much sun, twist it. It says, now, Under the shade. I can put you under the shade. I can hide you under the shade. With all the problems you pass through, with your problems, I can pick you and preserve you and cover you should not suffer.
Kwa hiyo andiko hili cha kwanza linamtambulisha Mungu kwenye eneo mbili.
So this scripture, the first, it introduces God in two areas.
Moja, kama jua.
One is the sun.
Mbili, kama ngao, mahali pa kujificha, mahali pa kupakimbilia.
Second is the shield. A hiding place. A hiding place. A place